Ebana, ni wiki ya ubaya ubwela na hapa tupo makao makuu ya klabu ya Simba Sports Msimbazi. Jana ilikuwa ni uzinduzi wa jezi mpya za Simba Sports na leo zinapatikana hapa makao makuu ya klabu ya Simba Sports. Kama unavyoona kuna blue, nyekundu pamoja na nyeupe. Utatuambia kwenye uwanja wako wa kujidai wa maoni ni uzi upi ambao umekuvutia zaidi kwa msimu huu ambao unafuata 24-25. Nikupe taarifa kubwa tu kuwa huu ndio mtoko wa tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa. Huu ndio mtoko ambao utakwenda kuishuhudia timu yako ya Simba Sports ikiwatambulisha wachezaji wake wakina Jean Charles Ahoua, wakina Deborah Fernandez Mavambo, wakina Steven Desse Mukwala katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini ukose mwana Simba kama uzi tayari umeshafika na upo wa kutosha? Hapa kwa taarifa za wafanyabiashara, uzi unapatikana kwa 40,000 tu ya Kitanzania, yaani misimbazi yako minne inapatikana hapa jezi hii ya Simba Sports. Ukiwa na fedha utalipia na kujinyakulia jezi yako. Mimi nipo hapa na nataka kusikia maoni ya wadau, wafanyabiashara wenyewe wanazungumzia vipi ujio wa jezi mpya. Neema ipo, neema inapatikana. Karibu ungane nasi mwanzo mpaka mwisho. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Mzee wangu hapa anauza jezi, atajitambulisha kwa majina yake, lakini yeye mwenyewe hajavaa jezi mpya. Kulikoni? Uhali gani mzee wangu?
Oh.
Kwa kipaza, uhali gani?
Safi tu. Safi. Kwema kabisa.
Heshima yako.
Marhaba.
Mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Naona umeshaanza kuzishika hapa mkononi. Hai, ubaya ubwela.
Huyu ndio ubaya ubwela huu.
Ubaya ubwela umeanza kuitikia.
Hivyo hivyo.
Mwitikio wa Simba uko vipi kwenye kunyakua jezi zao?
Uko safi tu, uko safi, uko safi tu.
Wanazizungumziaje jezi mpya?
Safi kabisa.
Ziko vizuri?
Wamekubali quality.
Wanaipenda rangi nyekundu, nyeupe na blue.
Kila kitu. Rangi ni asili. Nyekundu, nyeupe, blue.
Ipi ambayo toka umefungua hapa inatoka zaidi? Rangi ipi ambayo toka umefungua?
Rangi zote kila mtu anapendelea kwa rangi anayotaka.
Yeye ambaye anaitaka.
Anachukua.
Lakini kwa idadi umeuza rangi ipi sana? Yaani toka umechukua mzigo umeweka nyekundu.
Rangi mama ni nyekundu tu.
Kwa nyekundu ndio inatoka zaidi.
Nyekundu.
Wewe jezi ipi hapa imekuvutia zaidi? Unasema hapa Sunderland ameua zaidi.
Nyekundu ndio Simba. Nyekundu ndio Simba.
Nyekundu.
Ya uwanja wa nyumbani.
Unauza jezi hujavaa jezi, kwa nini mzee wangu?
Hii jezi nimevaa.
Jezi mpya, uzi mpya.
Si ubaya ubwela. Hii ndio ubaya ubwela. Tulichukua mara 4. Kwa hiyo sasa mara 4 sasa hivi ubaya ubwela, yani ubaya unarejea wa mara 4.
Ile kolekta ile unarejea. Kwa hiyo ule ufalme wa Simba Sports unarejea.
Unarejea msimu huu.
Hauna wasiwasi yoyote.
Hauna wasiwasi, ndio maana nimevaa mara 4.
Mara 4.
Ubaya ubwela huu.
Unyama unyamani.
Unyama unyamani.
Tarehe 3 naizungumziaje kwa wana Simba ambao hawajapata jezi na wanatakiwa kupata jezi kwenda kushuhudia?
Hamna. Kwanza inabidi wanunue jezi, wanunue tiketi, wakashuhudie wachezaji wao bora vijana.
Yaani tu sio bora bali ni vijana.
Na vijana.
Kwa hiyo ubaya utakuwepo.
Ubaya ubwela utakuwepo.
Hiyo tarehe 8 patachimbika.
Wao ndio wakamuone Jini Charles. Anaitwa Jini Charles.
Kumbe yule ni Jini Charles. Sio Jini. Ni Jini Charles.
Jini Charles.
Bana, ujini wake utaonekana dimba la Benjamin Mkapa.
Utaonekana hapo. Bila shaka.
Wanakufahamu kwa majina gani mzee wangu? Wanakufahamu kwa majina gani?
Kwa jina la Abdalla Kazumari.
Abdalla Kazumari. Bana, Abdalla Kazumari anakuambia jezi zinatoka kulingana na uhitaji wa shabiki, amevutiwa na rangi gani. Hapa kuna blue kama unavyoiona, hapo mtazamaji, kuna nyeupe hii hapa, uzi umenyooka kabisa wa Simba Sports, na kuna hii nyekundu ambayo ni rangi mama ya jezi ya Simba Sports. Mambo yanaendelea, naomba nizungumze na wafanyabiashara kabla sijaenda kwa wadau ambao wamefika hapa kupata jezi. Bana kiongozi, hali gani?
Safi kabisa bro.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu kama kawaida.
Uzi umenyoka mzee.
Hatuna mbambamba.
Haujataka kupoteza muda.
Watu wa Simba hatuna mbambamba na hatuna baya na hatuna jambo dogo.
Hauna mambamba. Kwa hiyo blue umeona itakufaa zaidi kupendezesha mwili wako.
Ndio. Safi kabisa. Tena imefika. Wewe unaniona nilivyowaka.
Na umekaa jumba limesimama. Hapa kama hujalipa mahali ndugu yangu, mama mkwe baba mkwe anakuambia ondoka na binti yetu.
Kinyamwezi kibo. Safi kabisa bila mbambamba yoyote. Si unajua ubaya ubwela bwana.
Ubaya ubwela tunauona.
Tunaonyesha ubwela wetu sasa.
Wewe ni mfanyabiashara hapa, umefungua biashara yako Mwitikio uko vipi kwa wana Simba Sports?
Kama unavyoona wateja ni wengi, tunauza jezi vizuri na hamna mbambamba zozote. Watu wa Simba tuna mbambamba, tumenyooka. Kama unavyomuona bro hapa anachukua pisi zake tano, anachagua pisi tano.
Atachagua pisi 5.
Pisi tano.
Pisi 4 mara 5 200,000.
Tano. 200,000 anatoa cash asubuhi mapema tu, 200,000 anatoa bro hapa.
Asubuhi 200,000. Eh bana brother, tugeukie huku kidogo tupate mawili matatu kutoka kwako. Uhali gani?
Salama bwana.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yanakwenda?
Nashukuru Mungu.
Nimeambiwa unachagua jezi 5.
Na mimi biashara hapa naenda kufanya biashara.
Zote zako au unafanya biashara?
Si unajua tena mambo yashakuwa mepesi. Kwa lazima tufanye mambo.
Sunderland amewarahisishia.
Sanda ametuletea vitu na vitu vizuri vinapendeza.
Vinafika kwa wakati.
Kwa lazima tuchukue brother.
Unaonaje uzi wa Simba Sports?
Ni mzuri, ni mzuri kweli. Ni mzuri, amejitahidi sana mwaka huu, ameleta kitu kizuri, rangi nzuri na hata uzi wake mwenyewe ukiuvaa mwilini unakaa vizuri.
Ni mkazi wa Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam?
Mimi niko mkoani.
Mkoani.
Niko mkoani.
Mkoa upi umetoka?
Mimi nimetoka Morogoro.
Morogoro. Eh bana, kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam umetoka asubuhi ama umetoka jana usiku?
Hapana, kule nimetoka jana usiku.
Jana usiku. Kwa baada ya kupata taarifa kuwa uzi upo ukaona uwai.
Nimekuja kutest mambo.
Eh bana, unabeba jezi zako basi.
Nashukuru Mungu. Napanda gari naondoka.
Eh bana wewe. Wana Morogoro wanazungumza nini kuelekea tarehe 3 ya mwezi wa 8, kilele cha siku ya Simba Day?
Kwanza nashukuru jana walikuja kuzindua jezi kwetu Morogoro, mkoani Morogoro. Wameona vitu vya kule, wameona utalii wa kule. Pia tunawashukuru sana viongozi wetu kwa kutukumbuka, kutuletea hamasa katika mkoa wetu. Lakini pia kwa siku ya Simba Day tunashukuru kwamba na sisi pia kama Mungu atatupangia itukute hai, basi tutakuwepo na sisi tutaenjoy na watu wote. Na sisi tumefurahi sana kwamba mwana Morogoro tumekumbukwa.
Wewe ni mnyama ama ni mfanyabiashara?
Baza mimi mnyama damdamu.
Wewe mnyama.
Mnyama damdamu.
Kwa hiyo tarehe 3 utakuwepo dimba la Benjamin Mkapa.
Lazima, sio braza tena vitu vifaa vimeshuka vipya vipya tena ukose kuviona?
Ukose.
Haiwezekani.
Utakuwa umejinyima raha mwenyewe.
Utakuwa burudani unakuwa unaikosa.
Simba hii ni ubaya ubwela wa mwaka huu. Jezi ni zetu, wakati wote tutavaa. Sisi tunahamasisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa Simba waje wanunue jezi, kwa sababu Sunderland is the only one kafanya jambo ambalo la umakini, zimepatikana jezi kwa wakati mwafaka, na wakija makao makuu hapa ya klabu ya Simba jezi watapata kwa uhakika bila tabu, na mambo yanaendelea.
Ubaya ubwela.
Ni ubaya ubwela
Mambo yanajipa tarehe 3.
kama kawaida, yani kama kawaida, yani wewe
Mtoko umeshatoka. Wewe hujatoka nao, unanipa mashaka kiongozi.
nivae Simba, Simba sasa kiongozi na vaa jezi.
Vaa. Kiongozi, vaa jezi. Ubaya ubwela, tuone jezi hapa kiongozi. Utakuwa vipi ubaya ubwela alafu wewe hujavaa jezi? E bana, hapa ni Simba Sports, makao makuu yake yanapatikana Msimbazi, Kariakoo, na tupo kuzungumza na wadau, na kama unavyoona shughuli zinaendelea pilika pilika za kuhakikisha wanajinyakulia jezi zao mpya, mtoko wa tarehe 3 na ndo mtoko wa msimu mzima kwa mwaka 2024 25, kwa Simba Sports kupendezesha miili yao kwa rangi nyekundu, blue pamoja na nyeupe. Kama unavyoona idadi ya watu inazidi kuongezeka, wao pia wanahitaji kujinyakulia uzi wao mpya, uzi ambao jana umezinduliwa katika moja ya mbuga kubwa ambazo tunazo hapa nchini kwetu Tanzania. Mikumi ndio eneo ambalo jezi ilikwenda kuzinduliwa pale, akiwepo CEO Imani Kajula, akiwepo mzee Hassan Dalali ambaye ndio muasisi wa tamasha la Simba Day, lakini akiwepo pia mdhabuni wa mavazi ama aliyeshinda tenda ya kutengeneza mavazi haya. Kama unavyoiona hii sanda ni kifupi cha neno Sunderland, ambaye ndio mdhabuni wa jezi hii ya Simba Sports. Hapa kiongozi amependeza. Sasa hapa kaka, una nguvu ya kuwahamasisha wana Simba wavae uzi mpya wa Simba Sports. Nini ambacho unawaambia hawatakiwi kukikosa siku ya tarehe 3?
Simba kwanza, swala la kwanza ni Simba ubaya ubwela, na swala la msingi wanachama wa Simba Simba kwanza tuna jambo dogo na tiketi ziko hapa hapa hapa, tiketi zipo. Yaani ukitaka tuko full package hapa. Yaani sasa hivi ukitaka tiketi njoo kate hapa tiketi. Tunacho, tukitaka jezi tunayo, ukitaka tiketi tunayo. Ubaya ubwela tarehe 3 mwezi wa 8. Yaani wewe ukikosa uwanjani kwanza utakuwa umeshangaza na watu.
Kiongozi hapa mambo yanaendelea kupendeza. Kuna mwamba hapa anajaribu jezi.
Ndio
Kaweka nyeupe hapo lakini anaishusha. Size imekuwa ndogo au imekuwa vipi? Imekupendeza?
maliza.
Kama kawaida.
Tugeukie kamera huku ili watu wakutizame, Tanzania ione kuwa umetupatia mvaa uzi wa mnyama.
Ngoja kwa nivae jezi yangu basi.
Kwa nini ununue alafu uweke kwenye begi?
Ngoja nivae jezi yangu.
Uwali gani?
Ngoja nivae jezi yangu 40,000 sio mchezo.
Bwana, umeivujia jasho hii 40,000. Bwana we.
Babu sijalipa hapo.
Hujalipia? Uzi wa mnyama huu.
Simba!
Ehe, unazihesabu.
Sasa hesabu kwanza hapa mzee achukue maokoto hapo.
Hazijazidi hizo.
Haijazidi.
Hazijazidi.
Haijazidi.
40 kamili. Sasa tugeukie kamera huku.
40.
Ehe. Jezi imekukaa. Kwa hiyo nyeupe umeona?
Nyeupe. Mimi nimependa nyeupe, inanifaa tu.
Nyeupe inakufaa. Geukia huku, geukia huku.
Inanifaa.
Hapa kuna kitu kinaitwa sanda.
Sunderland ndo habari ya mjini.
The only one. Uzi umekufaa.
Tunamshukuru Sunderland anatuletea jezi kwa wakati. Wana Simba tunanunua Jumaa tarehe 3 tupendeze.
Sasa umenunua kwako peke yako, hauna mke, hauna watoto.
Mke sina bwana. Mke sina bwana.
Umri usha.
She mke sina bwana. Mke sina.
Umri huo mwanamke hauna.
Sina mke she.
Kumbebea zawadi basi kumwambia bana uzi wa zawadi sio lazima umpelekee mwanamke wako.
Mwanamke sina she wangu. Aliye unaiona. Atavaa dela hapo, madela anatoka ya Simba.
Kwa hiyo dela la Simba likitoka unamchukulia.
Kama kawaida yapo inamchukulia.
Tarehe 3 imekaa vipi? Ubaya ubwela kwako unatazama vipi?
Ubaya ubwela, yani Wazalamu hasa Waluguru tunasema ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Yani Mo yupo wakati wowote.
Kwa shughuli ipo ndani ya Simba.
Atoki Mo, shughuli ipo kama kawaida. Kama kawaida.
Geukia huku kaka.
Kama kawaida.
Mambo yanakwenda vizuri.
Yanaenda vizuri tu.
Moja inakutosha, utaongeza nyingine.
Nitaongeza bado.
Utaongeza.
Nitaongeza. Oh, pama lipo lile. La Msimbazi, pama lipo.
Unataka na kofia kabisa?
Pama lile lenye chata lipo babu. Bado.
Upendeze vizuri.
Nipendeze vizuri.
Lipi unalo la kuambia wana Simba ambao bado hawajasogea?
Wanunue jezi, wanunue jezi na tiketi tarehe 3 tupendeze. Jezi zimewahi mapema. Tumejiandaa mapema bado wiki moja.
Sunderland hana mbambamba.
Ana mbambamba.
Niwanyoshea wana
Wewe mwingine anakuja wiki moja Simba Day imeisha ndo anatoa jezi wapi na wapi.
Mambo yao yashapitwa na wakati bwana.
Haipendezi, shapitwa na wakati.
Vitu vitoke, watu wapate mapema.
Watu wapendeze ile sikukuu.
Wiki moja kabla watu wanauzia.
Kabla ile ni sikukuu ile.
Mtu anainyoosha.
Anainyosha.
Anainyoosha tu.
Oya, mwanangu mwenyewe pama, bado pama hapo.
Ofa pale muangalie. Uko vizuri.
Iko vizuri.
Sajili gani ambayo wewe imekuvutia na jina unatamani kuliandika nyuma ya jezi yako?
Wote mimi nimewapenda, wote nimewapenda. Wote wachezaji wa Simba nimewapenda. Wote nimewapenda.
Uko vizuri.
Niko vizuri.
Unawaambiaje huko nyumbani wanaokutazama?
Nyumbani huko wanunue tiketi kwa wingi. Watu wanatoka Moro, wanatoka Arusha, tiketi gari zishajaa tayari. Kwa hivyo huko Dar es Salaam hapa kuja hapo taifa unashindwa.
Bana, hapa ni Msimbazi, watu wameshaanza kujinyakulia jezi zao, watu wakitoka maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam, wengine wakitoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Morogoro tumezungumza nao hapa, wao wamekuja pia kujinyakulia jezi zao kuhakikisha kuwa msimu mpya 24-25 wanakuwa na mtoko, na kama ambavyo unafahamu tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 ni kilele cha siku ya Simba Day. Wenyewe wanakuambia ubaya ubwela. Sasa unakosa vipi kushuhudia ubaya ubwela siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024? Dimba litakuwa ni Benjamin Mkapa kuanzia majira ya asubuhi. Shamra shamra zitakuwepo katika viunga hivyo vya jiji la Dar es Salaam. Mwana Simba unapaswa kujikatia tiketi yako. Tiketi zinapatikana hapa hapa katika jengo hili la klabu ya Simba Sports. Ukifika utajinyakulia kuanzia shilingi 5,000 tu unaweza kupata tiketi ya kwenda kuishuhudia Simba Sports. Nafahamu zile tiketi za Platinum ni sold out. Wana Simba wana shauku kweli kweli ya kwenda kumwangalia mnyama atafanya nini katika msimu unaofuata. Wewe hutaki kwenda kumuona Jean Charles Ahoua au Deborah Fernandez Mavambo? Mimi nipo hapa kukupa updates zote zinazoendelea kujiri kutoka Msimbazi, Kariakoo, jijini Dar es Salaam, makao makuu ya klabu ya Simba Sports. Wisport tupo na tutakupa updates nyingi ambazo zitajiri kutokea hapa na maeneo tofauti ya jiji hili la Dar es Salaam. Langu jina ni Jafet wa Mipango.
Mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Endelea kusalia nasi, niseme tu asalamu alaikum.